Baada ya wapiga kura kubaini mbivu na mbichi kwenye debe siku 10 zilizopita, macho yote sasa yameelekezwa katika magatuzi 47, huku pilkapilka za kupokezana mamlaka zikishika kasi.
Sawa. Good. Imetosha. Imetosha.
Huku magavana 20 waliolambishwa sakafu wakifungasha virago, waliochaguliwa wameendelea kulishwa kiapo ili wachukue hatamu kwa muhula wa miaka 5. Hata hivyo, magavana wanaoondoka watasalia ofisini hadi waliochaguliwa waapishwe rasmi. Hatma ya mawaziri waliohudumu katika awamu ya kwanza ya serikali za kaunti imo mikononi mwa magavana wapya. Walioteuliwa na magavana waliopigwa kalamu watasalia ofisini kwa muda wakisubiri magavana wapya wawapendekeze mawaziri wapya ambao watateuliwa iwapo wataidhinishwa na mabunge ya kaunti. Kisheria, utaratibu wa kuwateua mawaziri wapya sharti ukamilike katika muda wa siku 21 baada ya wawakilishi wa kaunti kuapishwa. Nafasi za wafanyikazi wengine wakuu katika serikali za kaunti ziko salama, lakini magavana wapya huenda wakaweka mikakati ya kuhakiki utendakazi wao, kwani wengi wao walipata nyadhifa hizo kutokana na uhusiano wao wa karibu na magavana walioangukiwa na shoka la wapiga kura. Lakini vikao vya bunge za magatuzi huenda vikacheleweshwa, haswa katika kaunti ambazo bado kuna mzozo kuhusiana na orodha ya watakaoteuliwa kuwakilisha akina mama na sekta mbalimbali za jamii, ikiwemo watu wanaoishi na ulemavu na jamii ndogo. Vikao vya bunge vitang'oa nanga iwapo majina ya watakaoteuliwa yatachapishwa kwenye nakala ya gazeti rasmi la serikali. Angalau akina mama 690 watateuliwa katika mabunge ya kaunti, kwani ni wanawake 97 pekee waliochaguliwa katika wadi 1450, na hivyo basi kukosa kuafiki matakwa ya katiba ya kuwa jinsia moja isidhibiti zaidi ya thuluthi mbili za nyadhifa katika afisi za umma. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.